Tangu mwanzo wa mapambano haya tumetahadharishwa juu ya maelekezo potofu au maelekezo yanayokusudia kutujengea hofu na kututisha na hivyo tukapoteza mwelekeo. Tangu mwanzo tumehimizana tufuate maelekezo ambayo yanatolewa na wataalamu wetu na ambayo yamethibitishwa na serikali yetu. Mpaka sasa serikali yetu imekuwa makini ikitupa maelekezo na kutufundisha na kutuelekeza hatua za kuchukua dhidi ya virusi vya corona na mazingira yote yanayoweza kusababisha maambukizi haya kuendelea. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tulitoa mwongozo wa kwanza baada ya kuzingatia ule mwongozo wa serikali pale Moshi tarehe 19 mwezi Machi. Tukashauri na kuongoza makanisa yetu kwamba waamini wazingatie miongozo inayotolewa na serikali, na miongozo hiyo itakuwa imeongezewa nguvu kadiri ya maelekezo ya kila askofu wa jimbo. Tulifuata yale ya msingi tuliyataja. Tulisisitiza swala la kunawa mikono kwa sabuni kwa kutumia maji yanayotiririka. Tulisisitiza swala la kuepuka kusalimiana au kugusana kwa namna yoyote, kwa kushikana mkono au kwa namna nyingine yoyote. Tulisisitiza pia swala la kuepuka mikusanyiko ambayo inaweza kusababisha kuenea kwa maambukizi haya ya virusi vya corona. Tulisisitiza pia mambo mengine ambayo wataalamu wametuambia haya yote yanachangia kuenea kwa virusi vya corona, ikiwepo kubusiana, na tukasisitiza juu ya kuwalinda watoto na wale ambao wanaweza wako katika hatari kubwa ya kupata maambukizi haya mabaya. Lakini tumeendelea kuona changamoto hii inazidi kuwa kubwa, na hivyo hatujasita, tumetoa maelekezo mengine baada ya kuwa tumetaarifiwa na wataalamu wa afya na wengine wanaoelewa tabia za virusi hivi katika kuenea kwake. Tumeongeza maelezo ya kusisitiza namna nzuri ya kuendelea kukabiliana na virusi hivi. Sasa tumeagiza na kushauri kwamba kwaya zetu zisitishe mazoezi. Kwa sababu gani? Kwanza, kwaya ili ziimbe vizuri zinahitaji muda mwingi sana wa kukaa kama kikundi, kitu ambacho tayari serikali imetuongoza kwamba tuepuke mikusanyiko ambayo inaweza kusababisha kuenea kwa virusi hivi. Katika mantiki hiyo hiyo, shule zimefungwa na mikusanyiko mingine inayohusu mikutano na semina ambavyo vinawakusanya watu pamoja. Kwa hiyo kuendelea kuruhusu kuacha kwaya ziendelee kukutana, na kwaya nyingi zina watu zaidi ya 20, 30, 40, kuendelea kukutana na kufanya mazoezi ya nyimbo kwa kiasi tunaathiri jitihada hizi za kuepusha mikusanyiko ya watu ambayo inaleta hatari hiyo. Zaidi tumeambiwa na wataalamu kwamba kuimba kunahitaji nguvu, na nguvu yenyewe si ya misuli ya mikono, ni nguvu ya upumuaji ambayo inamfanya mtu ili atoe sauti inayotakiwa lazima atoe nguvu kubwa, apumue kwa nguvu na aitoe sauti kwa nguvu.